Wakizungumza katika mahojiano na EATV eneo la Mkula, wilaya Busega, mkoani Simiyu, wanajeshi hao wastaafu wa JWTZ, mbali na kutilia mkazo swala la amani, wameshauri pia kutangazwa kwa mgombea yeyote atakayeshinda kihalali kwenye uchaguzi mkuu.
Amani ni kitu kizuri sana. Amani hainunuliwi. Ninachoona tu mimi, tuchague kiongozi bora kulingana na sera ya chama hicho. Tusifuate tu ushabiki, maana ushabiki unaweza ukatupeleka pabaya. Hii nchi yetu sio ya chuki. Ingekuwa ya chuki, maana hata ule uhuru alivyoupata Mwalimu aliupata kwa kutumia mdomo tu.
Mimi naweza nikashauri kwamba jamani, tusifanye vurugu katika uchaguzi wa vyama vingi. Chama chochote tu kitakachoshinda chenyewe ni chetu vile vile. Kwa hiyo tukisema kwamba mimi hapa sitaki, hapa sitaki, hapa, hiyo ni vurugu. Nashauri tu ambapo siku ya kura pata kuchagua mtu ambaye unampenda, ukimaliza kupiga kura ondoka tu uende nyumbani ukatulie, usije ukafanye vurugu.
Naiombea nchi yetu iwe na imani, isiwe na vurugu, uchaguzi wetu uwe na usalama, ndipo tunaombea namna hiyo.
Katika hatua nyingine, wazee hao wameshauri serikali itakayoundwa baada ya uchaguzi mkuu kuboresha maslahi ya wastaafu wote.
Ni ushauri tu kwamba kwa serikali ijayo ya chama chochote itakayoshika madaraka ijali namna jinsi hawa watu waliostaafu kipindi kile na waliofanya kazi wakapigana, basi waangalie kwa hali ni moja au nyingine kuwaboresha katika hali ya maisha. Maisha tulionayo sio mazuri.
Tunaomba tupewe ile posho yetu kama kweli walisema kwamba kuna posho ambayo italipa. Serikali ingeishauri maji ndiyo swala la kwanza na afya.
Tulikuwa tunaomba tu kwa serikali ambayo itachukua dola itujali walau matibabu na hela kidogo, walau hata 100,000 kwa mwezi.
Hizi ni baadhi ya familia za wanajeshi wapiganaji waliohusika katika vita ya Uganda na Tanzania kutoka kijiji cha Mkula, wilaya ya Busega, mkoa wa Simiyu. Naitwa Sita Kuma, EATV Sama.